Wanafunzi wameongelea kwake, hata MCA anaongelea kwake. Ninataka kushukuru kwa siku ya leo kuwa.
Twakumbuka mzee wetu John Baden Powell alikufa hapa Kenya, akazikwa huko Nyeri. Watu wema walimzika John Baden Powell. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Drop mosquito, mosquito. Catch it, squeeze it, harder, kill it, catch your gun, cock it, hold, tease. Let, tomato, tomato, drop.
Tomato, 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 tomato.
Ni hiyo Kongoi, and that is the theme of today.
Mweka hazina wa kitaifa wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi. Utaratibu mpya ambao wizara yetu ya elimu imetumia mwaka huu kuwaweka wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 katika shule za upili mbalimbali. Nataka kusema nilihudhuria uchaguzi wa kitaifa wakati ambapo waziri wa elimu alikuwa akianzisha rasmi na shughuli hii ya kuwachagua wanafunzi katika shule za kitaifa kule KICD. Na niseme nafikiri serikali yetu kupitia wizara ya elimu, ninapenda kuipongeza kwa kutumia mfumo huu ambao kulingana na mimi umefaulu sana, ikiwa utatekelezwa jinsi waziri alivyotuhimiza wakati alikuwa akianzisha. Kulingana na waziri, wanafunzi watateuliwa kupitia kwa internet. Shule mwenyewe alianzisha shughuli ya kitaifa na hata akatoa barua tatu kwa wanafunzi wa kwanza watatu, wanne, ambao wawili walienda Alliance, mmoja akaenda Kenya High, Alliance Girls, Alliance Boys na Kenya High. Kulingana na mfumo huu, mwanafunzi ndio mwenyewe anachukua barua kutoka kwa mtandao, akishaingiza namba yake ya usajili aliyotumia kufanya mtihani, alafu barua na shule ambapo amechukuliwa yenyewe anapewa na mtandao. Kwa hivyo kwanza kabisa walimu wakuu wa secondary hawatapatia wanafunzi barua, zinatolewa kwa mtandao. Na nafikiri hiyo itasaidia sana kupunguza visa vya wanafunzi kukosa barua kwa sababu pengine nafasi zao zimechukuliwa na wanafunzi wengine kule ambako wamechaguliwa. Kutoka huko tulikuja kwa majimbo na pia kule Kakamega walimu wakuu walipewa tu majina ya wanafunzi ambao tayari wamewekwa kwa shule zao, na ni majukumu ya wanafunzi bado kutafuta hizo barua kwa mtandao. Kwa hivyo mwalimu mkuu anatarajia tu wanafunzi waende kuingia kwa shule. Hawezi kujua ni mwanafunzi gani mpaka atakapoenda. Kwa hivyo mimi napongeza sana, ninashukuru kwa sababu watoto wetu wote nafikiri wale ambao wamewekwa kwa shule wataenda kwa shule ambazo tayari wamewekwa na wizara. Lakini kuna changamoto ambapo wanafunzi wengine wanasikia kwamba wamewekwa kwa shule ambazo hawapendi. Hapa pia hakuna shida kwa sababu kile yule mwanafunzi atafanya ni kuenda kujiandikisha na shule ambapo alifikiria angeenda. Na baada ya tarehe 7 ambapo watoto wataingia form 1, tarehe 7 Januari, walimu wakuu na hiyo wiki up to tarehe 11. Tarehe 11 wale watoto wote ambao wamejiandikisha kwa shule hiyo, huyu mwalimu mkuu kupitia kwa mtandao pia atatuma majina hayo Nairobi, na yatashughulikiwa kule pia kuwekwa kwa shule ambapo pengine wangependa kwenda ama zingine ambazo si zile ambazo walikuwa wamewekwa. Kwangu naona hii itasaidia sana.
Mtoto kwa asilimia kubwa ataenda kwa shule ambapo anapenda mwenyewe na alifaulu kuingia. Jambo la pili ni kwamba itasaidia kuwapunguzia wazazi mzigo wa kutembea wakitafuta shule. Sababu wakati huu huwezi kwenda kwa shule useme nataka mtoto wangu aingie hapa. Hiyo nafasi haiko. Itabidi uandikishe tu jina hapo, mwalimu kwa atatuma majina yao Nairobi, na Nairobi pia ndio itaweka kulingana na request ambayo wanafunzi wamefanya.
Juma moja huisha bila mimi kuoga wala kufua nguo. Labda